Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa Novemba 10 mwaka 2017. Ninayekuletea matukio haya ni mimi Harriet Makweta. Serikali imesema haitambui taasisi ya Tanzania Social Support Foundation TSSF ambayo inajihusisha na mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Akijibu mwongozo wa mbunge wa Mufindi mjini Cosato Chumi bungeni aliyetaka kujua kauli ya serikali kuhusiana na taasisi hiyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anasema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na taasisi ambayo inajiita Mfuko wa Elimu ya Juu Tanzania Social Support Foundation, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kweli imekuwa ikitoa matangazo kwamba inatoa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba wizara yangu haitambui hiyo taasisi. Nitumie fursa hii kutoa tahadhari kwa Watanzania, kwa watu ambao wataamua kulipa hizo shilingi 30,000 wafanye wajue kwamba serikali haihusiki na jambo hili.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imefanya upasuaji wa kurekebisha mshipa mkubwa unaotoa damu kwenye moyo kwenda sehemu zote za mwili. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi. Pamoja na hayo, JKCI wamefanikiwa kuvuna mishipa ya damu kutoka maeneo mengine ya mwili ikiwemo miguuni na kupandikiza kwenye moyo kwa wagonjwa 12. Akizungumza na vyombo vya habari Novemba 10, mkurugenzi wa huduma za upasuaji na daktari bingwa wa moyo na mishipa Bashir Nyangasa amesema upasuaji huo ni mkubwa kuwahi kufanyika nchini, hivyo wataalamu wamejifunza moja kwa moja kwa vitendo kutoka kwa wataalamu nje ya nchi.
Inapatikana vipi? Kwanza tunafungua kifua, alafu tunavuna upande wa kushoto wa moyo, kuna mshipa mkubwa unashuka. Ule mshipa tunauweka kwenye moyo pale mahali ambapo pameziba. Lakini vile vile tunachukua mishipa mingine ya damu kutoka miguuni, kwa Kiingereza wanaita kuharvest au kuvuna, nayo hali kadhalika unakuja kuiweka kwenye moyo. Tunachojivunia kwa Dr. Ali ni kwamba kweli tuna kambi zimekuja, tumefanya hivi vitu, lakini yeye amefanikiwa katika kambi hii kufanya graft sita, 6 graft. Sasa graft sita inataka uwe mtaalamu wa hali ya juu.
Amesema wiki hii JKCI kwa kushirikiana na hospitali ya Saifee ya mjini Mumbai nchini India wanafanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa wagonjwa 15 katika kambi maalum ya upasuaji wa siku 6 inayomalizika kesho Novemba 11. Naye daktari bingwa wa dawa za usingizi JKCI Angela Muhozya amesema kwa siku 6 wameweza kuwafanyia upasuaji wagonjwa watatu kwa siku kwa mafanikio makubwa, hivyo wanatarajia kesho kukamilisha upasuaji huo kwa wagonjwa wengine wawili.
Nusu kaputi inabadilika kutokana na aina ya operation ambayo unayofanya. Kwa hiyo tulikuwa tujafanya operation hii ya Bento ambayo Dr. Nyangasa ameisema. Kwa hiyo tumejifunza utaalamu wa usingizi ukiwa na mgonjwa wa aina ya Bento pamoja na hizi operation za kupandikiza mishipa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Dr. Ali pamoja na timu kwa utaalamu ambao tumeupata. Tunaamini kwamba tutaendelea na operation hata wao wakiondoka. Kama alivyosema Dr. Nyangasa, sisi tumepata kama timu nzima tumepata utaalamu ambao maybe tungetakiwa kwenda kusoma nje kwa muda mrefu. Na pia katika kitengo cha wagonjwa mahututi tunashukuru kwamba kwa kweli wagonjwa wetu wameendelea vizuri. Upasuaji sio kupasua tu, lakini baada ya hapo pia kile kinachotokea ni muhimu sana.
Hata hivyo, Dr. Nyangasa amesema changamoto kubwa wanayokabiliana nayo katika matibabu ya wagonjwa wengi wanaopokewa wanafika wakiwa katika hatua za juu za ugonjwa, huku akihimiza watu kuchangia damu. Kwa upande wake, daktari bingwa wa upasuaji wa moyo na mishipa kutoka hospitali ya Saifee Ali Beranwala ameushukuru uongozi wa JKCI kwa kuwa na madaktari bingwa ambao wamewezesha kazi ya upasuaji huo kuwa rahisi na yenye mafanikio makubwa. Ni mpanda milima mashuhuri duniani kwa kutumia baiskeli Juniato ameweka rekodi kwa kufanikiwa kuwa Mhispania wa kwanza duniani kupanda mlima Kilimanjaro kwa kutumia baiskeli. Msemaji wa Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA Pascal Shalutete amesema Mhispania huyo ametumia saa 31 akiendesha baiskeli hadi kilele cha mlima huo mrefu kuliko yote barani Afrika.
Hii inaonyesha kwamba Jitihada za TANAPA au uamuzi wa TANAPA kuanzisha biashara mpya ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa kutumia baiskeli ina mafanikio makubwa, na kwamba ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo wapanda mlima hao wamekuwa wakitueleza ni kwamba wameweza kupanda mlima ule bila kupata vikwazo vingine vikubwa vyovyote vile. Na kama ambavyo unafahamu, mpanda milima huyu ameweza kupanda karibuni kwenye vilele vyote vikubwa ulimwenguni, alikuwa amebakiza tu Kilimanjaro, lakini ameweza kupanda na kufika kileleni.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni.